Tarehe 27 mwezi wa kwanza 2018, nikusomea kurasa za mwisho kabisa za magazeti hapa nyumbani Tanzania, ambako kumesheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kabisa ni gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa inayosema Agrey Yakubu kula sahani moja na Chirwa. Na habari nyingine nasema ubaya ubaya tu ligi daraja la kwanza. Ni gazeti Mwananchi. Na gazeti jingine ni gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema Azam Yanga ni patashika na Coutinho aanza kukipiga Baka. Na habari nyingine katika gazeti linasema kambi ya madola kuanza Jumatatu. Na gazeti jingine ni gazeti Tanzania Daima likipambwa na habari picha kubwa ya nani ya wachezaji wa Yanga hawa, Yanga ya majanga kuivaa Azam FC leo. Na vita ya kupanda ligi kuu yazidi kunoga, Alimayai ampa mchongo Lwandamina kuiua Azam FC leo. Na habari nyingine nasema Gigimani asema sikupanga kuanika mimba yangu. Ni gazeti jingine, gazeti Nipashe likipambana na habari kubwa inayosema Yanga wamekiri mambo magumu, yapania kupambana leo dhidi ya Azam FC licha ya kuwakosa nyota wake. Mfaransa Simba jukwani kesho. Ni habari nyingine, Mourinho asisitiza viwango bora United. Gazeti jingine, gazeti Uhuru likipambwa na habari kubwa inayosema JPM mkewe wagharamia matibabu ya wastara. Coutinho aanza kazi Baka. Na habari nyingine anasema Azam kisasi Yanga rekodi. Okwi auota ubingwa ligi kuu. Na habari nyingine anasema Mourinho ajitia kitanzi Man United. Gazeti Mwanaspoti hili ni mahususi kwa habari za michezo tu peke yake, napambwa na habari kubwa inayosema huyu Mfaransa atawanyoosha. Ni Mfaransa wa Simba. Pesa za Bakhresa zaiponza Yanga. Namna gani? Basi nunua gazeti lako la Mwanaspoti uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema aliyeipaisha Yanga kafu ajiondoa. Nani huyo? Chirwa nani? Basi kujua zaidi basi nunua gazeti lako hili la Mwana.